Yap, ni siku nyingine tena. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na usisahau kushare. Mimi naitwa Chenk 005. Hii ni Fox TZ Game. Leo nakuletea makala ya wasiwasi wa mizimu kuhusu uchomaji wa maiti Zimbabwe. Kinachotakiwa kwa sasa ni kusubscribe na kugonga like yako hapo chini. Enjoy. Uchomaji wa maiti umeleta mjadala mkubwa nchini Zimbabwe na kutaka mila na desturi pamoja na imani za kidini kuzingatiwa. Kwa kuwa tumeumbwa na mavumbi na mavumbini tutarejea. Mstari huu kutoka kwenye Biblia umeleta uzito kidogo kwa waumini wengi wa Kikristo nchini Zimbabwe ambao wanapinga utaratibu wa kuchoma maiti. Wanafikiri kwamba ni bora kuzika kawaida na wanahisi kwamba mwili utarejea kwenye mavumbi asili tu baada ya kuharakisha kurudisha mavumbini kwa kuchoma. Uchomaji wa maiti huwa unatumia joto linalokadiriwa kwa nyuzi joto 500 hadi nyuzi joto 800. Huwa ni uamuzi wa familia yenyewe kuamua kwa watafanyia nini majivu hayo baada ya kuyachoma. Mjadala huo unaendelea kuchukua kichwa vya habari katika mji wa Bulawayo ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini Zimbabwe, na kwao ni lazima kwa maiti kuchomwa na wale ambao wanakufa wakiwa na miaka 25 kushuka chini. Mapendekezo hayo yalikuja zaidi ya mwaka mmoja tangu halmashauri iliposema kwamba watoto wenye umri chini ya miaka 10 na walio chini ya hapo inabidi wachomwe ili kusaidia kuondoa changamoto iliyowakabili watu wa mipango miji. Ongezeko la watu katika miji ya Zimbabwe unasababisha maeneo ya kuzikia kukosekana. Diwani wameweka mipaka katika jambo hilo na wanahisi kwamba kuchoma maiti ndiyo suluhisho. Eneo moja kati ya maeneo 6 ya makaburi yanaripotiwa kuwa na nafasi kuwa na makaburi 200, na katika mji mkuu pia wanakabiliwa na tatizo hilo hilo. Kuna watu wanaopinga kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia kuhusu uchomaji maiti, lakini upinzani mkubwa kuhusu kuchoma maiti unaonekana kuanzia kutoka kwenye ibada za mazishi ya kijadi. Kunyunyiza pombe kunahitajika kwenye makaburi. Wanaharakati wa kimila na desturi wanasema kwamba kuchoma maiti hakuwasilishi tamaduni ya dini za Afrika. Watu waliokufa ni mwongozo na wana uzito mkubwa katika walio hai, hivyo wanahitaji kuheshimiwa na heshima yao inapatikana kwa kujengewa kaburi na litaangaliwa vizuri. Kuna tamaduni ambazo huwa zinafanyika katika makaburi ambapo wananyunyiza pombe ili kuwaombea radhi mababu. Katika majivu ambayo sio ardhi ya mwanadamu, itakuwa ngumu kufanya matambiko ya namna hiyo. Roho za waliokufa na wanaoishi huwa zinawasiliana na huwa ni vigumu kutenganisha. Kuchoma mwili wa binadamu huwa kunasitisha mahusiano hayo na kuleta huzuni zaidi, na wengi wanaona kuwa huo ni utamaduni wa kigeni. Marehemu Golden Chavunduka aliyekuwa mkuu wa chuo kikuu cha Zimbabwe alisema miaka 20 iliyopita, na maneno hayo bado yanakumbukwa na baadhi ya watu. Falsafa ya watu waliokufa katika tamaduni ya jamii za Washona barani Afrika inasema kwamba inachukua mwaka kwa roho ya marehemu kuacha mwili wake na kujumuika na mababu wa kale. Kama mwili umechomwa, basi roho yake itakuwa kama imefungwa, ingawa itabaki kuwa hai. Na utaratibu wa mazishi ya kimila ukienda tofauti na wa familia, jamii husika wataadhibiwa. Hii pia inaeleza namna ambavyo mamlaka wamefikiria kwa umakini katika kushauri kuwa wale waliokufa katika umri mdogo ndio watakaochomwa kwa sababu hawana kumbukumbu za muda mrefu ambazo zitahitajika mila za jadi kutumika. Diwani aliwaomba watu wazima kuanzia miaka 25 ambao wana uwezo mkubwa wa kuwa na watoto ambao waliwaacha na wanaendelea kuwaangalia kiroho. Uoga wa uchawi. Bado kwenye upande wa utamaduni kuna wale ambao wanakubali maiti ichomwe kuwa na sababu kadhaa. Eneo moja la makazi nchini Harare kulikaririwa kuwa ni njia nzuri ya kumwokoa mtu na wachawi na mizimu, ambao baadhi huamini kuwa labda hawakufa, walichukuliwa na wachawi. Wanamazingira wanasema kuwa uchomaji wa maiti ni afadhali kwa sababu masanduku ya kuwekea maiti yanadaiwa kupuliziwa kemikali hatari ambayo inaweza kuathiri mfumo wa maji. Lakini mwisho wa siku, kama kitu chochote kitaweza kusisitiza watu watoke kwenye utaratibu wa kuzika na waje kwenye utaratibu wa kuchoma maiti nchini Zimbabwe, basi gharama ni kitu ambacho kitazingatiwa. Watu wengi huwa wanahangaika kupata kipato cha kuishi kutokana na hali ya uchumi, na huku wanahangaika kupata fedha ya kufanyia mazishi. Inagharimu dola 63 kuchoma maiti, wakati kuzika ni dola 1000 tu. Tunaona utofauti wa uwiano kati ya kuchoma na kuzika. Kuchoma ni gharama ndogo, ila kuzika ni gharama kubwa zaidi. Kwa leo naona tuishie hapa. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na usisahau kushare. Tutaendelea kipindi kijacho. Kaa nasi hapa hapa. Ciao.